Ikiwa kazi itakufanya ukose wajibati, jambo kama la swala, jambo ambalo unaning'inia baina ya ukafiri na Uislamu, kazi hiyo ya nini? Kwani riziki yako imebanwa hapo tu, usipoifanya hiyo hupati. Ukisema haya kuna watu wa dunia waungua, ndio ukweli, ndio dini. Tafuteni makazi yenu ya ovyo ovyo. Sisi tuambiana kwa mujibu wa dini yetu, kazi hizo hazifai. Bora tutafute kazi yoyote, hata kama ni duni, tutatembeza michicha sisi, tutatafuta shamba tulimebamia, lakini tuwe huru katika kumwabudu Mola wetu. Allahumma, labda hiyo ni kazi ambayo inatupa fursa ya ibada. Na watu wengine ni waoga sana wa maisha. Mara nyingine kwenye makazi pengine ukiwa mjasiri ukaipata fursa ya ibada, time ya swala waenda zako, mbona watoka waenda lunch bwana watu. Lakini wakati huo unafanya kazi yako kiufanisi. Wajua mimi hapa majukumu ni makubwa, hii kabla ya dhuhuri nizivute hizi kazi, sio unakuwa jitu vivu. Unajua kwenye zile ofisi pia za kazi, vile ulivyo unaweza kuwa ni sababu ya dini yako kupendwa na watu pia wakakufumbia macho kwenye baadhi ya mambo, kwa sababu wajua huyu jamaa jembe, lakini kabla ya kwenda dhuhuri amefanya kazi za maana. Kwa hiyo wapi kaenda? Yuko msikitini, watu kimya. Wajua hiyo dakika 20 hiyo huyu bwana atakuja kuifidia. Lakini jitu vivu, kuzurura tu. Pengine sisi ndio tunaharibu, lakini wengine ni ule uoga. Ha? Hebu nenda msikitini. Ha? Umetoka hapa, bosi amekuja ametoa onyo, wewe usiminyane, wewe itikia tu, utakuwa bosi kuliko Allah bwana. Mimi naenda kumwabudu Allah, ambia bosi. Bosi gani? Kesho kuna tukubeba na wewe tuenda kufikia kule. Sasa wataka nikadhurike huko mimi. Kwa mtazama tu, kesho aenda tena. Alafu ambaye umefukuzwa kazi kwa ajili ya kuswali, uone kama Allah atakudhalilisha, atakunyima riziki. Tumekufukuza kwa sababu wewe unatoka sana kwenda kuswali. Haya, nipeni changu nende zangu, Allah mai. Lakini tuna ujasiri huo? Ha? Utoke wapi ujasiri? Kwa sababu nafsi ziko tupu. Alhamdulillah, tusomeni dini yetu, hatui watumwa kabisa.